Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kauli hii imetolewa na Amiri Mkuu wa JAI mkoa wa Tabora baada ya kuguswa na mzee mwenye umri wa zaidi ya miaka 90 aliyejitambulisha kuwa ni Mauridi Athumani Saidi, akidai kutelekezwa na watoto wake 11. Pia hatambui miaka yake, anachokikumbuka akiwa kijana alikuwa mlinzi wa vita vya Mtemi Mirambo. Shehe Tabaru na katibu wake Musa Songolo wanaeleza kilichowasukuma kuomba msaada kwa Watanzania ili waweze kukamilisha ujenzi waliouanzisha na chakula.
Na sisi kama JAI tumekuwa na utaratibu huu wa kulea wazee katika maeneo tofauti tofauti na mazingira tofauti tofauti kwa lengo tu la kuifundisha jamii kwamba tuwe na huruma ya kuwahurumia wazee wetu ambao pengine na wao wana haki ya kuishi kama jinsi tunavyoishi sisi. Tunakula, tunakunywa, tunalala katika sehemu nzuri, lakini mzee wetu ana mazingira magumu.
Hili ndio jambo ambalo limetuleta hapa JAI. Leo tuna shughuli hii ya kuhakikisha kwamba tunamtengenezea mazingira walau kwa uchache mzee wetu aweze kuishi katika mazingira mazuri kidogo inshallah.
Aziza Sulemani, Kurusumu Twahili na Sada Byagusa ni miongoni mwa majirani na wanaharakati wasaidizi wa jamii, wanaeleza walivyoguswa na mtazamo wao.
Mzee Mauridi ni jirani yangu. Nyumba hii amekaa nayo zaidi ya miaka 20. Muda mrefu tumekaa tukiona mazingira yake, maisha yake, kwa kweli tumeguswa.
Kitendo cha kumwona mzee kama huyu anadhalilika ni kwamba jamii tumepoteza mwelekeo. Tumrudie sana Mola wetu na pia jamii tujitambue.
Mzee huyu aliwahi kunihadisia kuwa ana watoto zaidi ya 10, lakini takriban miaka aliyoishi hapa hawajawahi kuonekana hata mmoja. Na ukiuliza jamii ya hapa wa mwanzo kabisa, nasikia ana miaka karibia 50. Hawajawahi kuona ndugu wa aina yoyote.
Uongozi wa serikali ya mtaa wa Kazaroho hapa manispaa ya Tabora kupitia mjumbe wake Mariam Katali, mbali na kukiri kutambua shida za mzee Mauridi, anatupa karata kwa Watanzania kumwonea huruma, huku mzee mwenyewe Mauridi Athmani Saidi akitoa neno la shukurani na kumuomba rais kuwaangalia wazee kama yeye kwa jicho la huruma.
Sijawahi kuona ndugu, sijawahi kuona mtoto. Kwa hiyo anaishi mazingira ni magumu sana na anahitaji msaada.
Ungekutana na rais ungemwambiaje?
Ningemwambia tulelewe sisi wazee wote tuliokuwa chini masikini. Mungu atusaidie, yeye atusaidie. Nashukuru kwa kunijengea na Mungu atawapa.
Kabla ya kuanza ujenzi, nyumba hii ndiyo anaishi mzee Maulidi zaidi ya miaka 20 ya uzee wake, akidai kila asubuhi hutoka kwenda mjini kuomba, akipata anarudi anapika, anakula na kulala. Je, piga taswira kichwani, angekuwa ndiyo mzazi wako ungefanyaje? Ndiyo maana wahenga walinena, ujana ni maji ya moto, fainali uzeeni. Atakayeguswa awasiliane na Sheikh Tabaru Rashidi Sanze kwa namba 0754215660 au 0785080690. Kesho nayo ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu, Tabora.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.